Ida, hebu nisaidie juu ya mwanangu kisimpite jamani.
Abema.
Eh? Sijui analala wapi, anakula wapi, anashinda wapi. Anakaribu siku ya ngapi sijamuona hapa nyumbani jamani.
Yaani mama, kuhusiana na wewe mtoto wako, mimi sijui hata nikwambie kitu gani. Hivi mama, unajua mwanao ni mlevi? Mwanao amekuwa ni mlevi kupindukia. Kuna siku nimekutana naye kuna baa fulani kule katikati. Mama, mtoto wako ni amelewa. Na hizo hela hata za kulewa sio anazitoa wapi? Kuna rafiki yake mmoja hivi nilikutana naye siku hiyo. Akaniambia, wewe mbona mdogo wako amekuwa hivi? Imekuwaje? Si uzungumze na familia yako, mkae chini nani mdogo wenu arudi katika hali ya kawaida. Siku namgusa tu mama, yaani unajua amenirukia kama mbogo. Na hizo hela za kulewa sio anazitoa wapi mama wangu? Au labda unamgeiaga wewe hapo?
Vida. Mpaka nimekuuliza ndo unaniambia. Mbona hujaja kuniambia hizo taarifa za kakako?
Mama, mimi ningesema hata usingenielewa. Usingenielewa kabisa, maana kila tunachokuambia wewe unaona kama kwa sababu tunagombana hatupendani. Mwanao siku hizi hasikii, haambiliki.
Kwa hiyo mwanangu anashinda ba, analala ba.
Anashinda baa, analala baa. Tena siku nimemkuta na kipensi. Namsemesha ni kama anijui vile. Anakunywa paka pombe za kienyeji.
Vida. Tambua siku zote toto baya zuri kwa mamaye. Awe awavyo bado ni mwanangu. Siwezi kumtupa, siwezi kuacha mwanangu mimi anapotea kama hivyo jamani. Sasa naomba unipeleke huko ulikomuona. Mimi nikarudi na mwanangu.
Mimi nikupeleke mwanao alipo. Hey, kuhusiana na habari za mwanao, aka shughulika mwenyewe, acha nifanye mambo yangu mimi.
He?
Unanichanganya.
Vida, ni ndugu yako yule. Jamani, dunia imeisha eh.
Amen.
Amen mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibu.
Asante sana mtumishi.
Karibu sana Kalinga.
Asante sana.
Ngoja kuchukulie kiti. Karibu mtumishi.
Asante sana.
Karibu keti.
Nashukuru sana. Mtumishi, niko mahali hapa kwa ajili ya jambo moja. Ni kwa ajili ya maombezi yako.
Amina.
Kwa sababu tangu ile siku umenifanyia yale maombi, najisikia faraja sana.
Amina.
Lakini kuna vitu bado havijakaa sawa. Nikaona sio vibaya nirudi kwako nipate yale maombezi tena.
Amina. Labda nikuahidi kitu kimoja. Hivyo vitu ambavyo havijakaa sawa vitakaa sawa tu.
Nashukuru sana mtumishi. Lakini tusije tukachelewa kwa ajili ya maombi. Kuna kitu nimekuletea hapa kama zawadi.
Asante.
Sasa je, tutaanza na maombi au nikupe hii zawadi?
Kalinga, hapo umenichanganya sana. Yaani hata mimi ukimwona cheza na do. Yaani najiuliza ianze zawadi au ianze maombezi. Lakini whatever, wewe mwenyewe utachoamua. Mimi niko tayari chochote kipokea.
Haina shida. Hii hapa zawadi yako.
Thank you. Shindwa katika jina la Yesu.
Mtumishi, huu ni mzigo wako. Kwa nini unaukataa? Pokea, ni mzigo wako mtumishi.
Hizo nguo umezipata wapi?
Hizi nguo si ulisahau nyumbani kwangu.
Hizi nguo zilipotea makaburini. Hizi nguo nakumbuka zilipotea makaburini. Wewe ni nani?
Mtumishi bwana, chukua hizi ni za kwako. Chukua hii ya kwako. Chukua hizi ni nguo zako.
Shindwa katika jina la Yesu. Pepo shindwa.
Nimevutiwa sana na maombezi yako. Hakika maombezi yako ya siku ile niliyafurahia sana, na hata sasa nina ujauzito wako.
Ujauzito?
Chukua nguo yako hiyo.
Ni songo yangu hiyo.
Hello? Hello, mtumishi. Hello, mtumishi. Mtumishi, hello.
Fresh na kwa mwanangu. Safi. Kama kawaida. Eti blaza. Eti mimi hapa mimi kwetu wapi?
Kwani wapi?
Yani naulizia kwetu wapi?
Kwani umetoka wapi?
Wafikiri najua hata imetokea wapi, nipo, yani nimetoka afu sasa ile nenda wapi wala imetokea wapi? Hata kwetu sipajui.
Au nyinyi ndio mnaocholaga mitaa usiku hapa kuja kutuibia?
Hii. Mimi nakuchora wapi na wapi kama mkubwa, yani sielewi chochote. Mimi nimekuuliza wewe kama unapajua kwetu, mimi sielewi.
Nipe dakika moja, ngoja hapo.
Kufanyaje? Huu vipi huyu? Nishaondoka mimi.
Una bahati sana wewe.
Ah, toka mimi nishaondoka bwana.
Karibu siku nyingine tena Mkigoma wewe.
Siji hapo.
Karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa?
Ah, salama mama, karibu.
Asante. Samahani wanangu, naomba kuwauliza.
Karibu mama.
Si mtakuwa mnaona mwanangu Kisimpite hapa?
Kisimpite, sijamuona siku mbili tatu hizi na sio kawaida yake kukosekana kijiweni.
Nitajua ningeweza kupata jibu zuri hapa kwa sababu najua hiki ndio kijiwe chake, huwa akosi hapa. Kama hayupo hapa tena hajapita hata hapa. Haya, asante.
Asante mama, karibu.
Asante. Habari za hapa mama?
Nzuri mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Nzuri.
Samahani mamangu, naomba nikuulize.
Uliza tu.
Utakuwa umemwona mwanangu Kisimpite maeneo haya?
Hapana mama, sijamuona.
Haya, asante ba.
Pasta.
Naam.
Nakuona upo kwenye harakati zako.
Umejuaje kama mimi ni pastor?
Nakuona unatembea barabarani una mawazo. Shida nini?
Ni kweli kuna vitu nafikiria katika kichwa changu.
Tatizo uwanja huu unaochezea peku. Wakati unafahamu una miba.
Unamaanisha nini?
Pasta. Ukipata muda nipigie.
Okay.
Nitakuonyesha mema ya nchi inavyoliwa.
Asante.
Kuwa makini barabarani. Hapahitaji mawazo, utakuja kufa. Mchana mwema Pasta.
Kukutafuta umenisumbua. Hatimaye nyumbani nimefika. Hatimaye baada ya kustruggle sana nimefika nyumbani. Ah! Come back again. I'm come back home. Ah! Nyumbani sasa hiyo nishafika sasa pale. Ah! Ngingi nimefika nyumbani Sterling. Nimesumbuka mimi jamani. Nimekumisi. Nimekumisi kwetu. Nimekumisi kwetu. Nimekumisi nyumbani. Mimi nimestanchi nje. Nimetoa ndogo nje. Ah! Nyumbani nyumbani mizimu. Hizi nyingi nyingi jamani. Nimerudi tena. Hey. Hey. Nini hiki? Hii? We. Hey. Nini hiki? Ah we. Sio kweli. Nini? Ah. Napotea kila siku. Nini napotea kila saa? Sio dada kashakuja tena hapa. Wakinyika. Kulia tena. Hii. Tukia wapi tena? Hii. Ah.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Na wewe unataka kumpigia ni nani? Hivi ni mara ngapi nimekwambia usinifuatilie wewe? Kwa nini unaifuatilia familia yangu? Kwa nini unafuatilia familia yangu? Sasa sitorudia tena kuongea na wewe. Sasa ninakupa onyo la mwisho. Mr. Villa.
Queen Vida,
Ah, nakuona mwenyewe kwenye mipango yako.
nilijua utafika hapa.
Nimekuja kuambia jambo moja tu. Nadhani utanielewa. Acha kunifuatilia katika njia zangu.
Wewe ndio unaingia kwenye mipango yangu.
Sikiza nikwambie Mr. Villa. Najua kila kitu unachokifanya. Sasa nataka nikwambie jambo moja tu. Achana na yule kijana.
Queen Vida, nakujua toka mtoto. Tena sio mtoto, mtoto kigori kabisa. Sasa hivi umekuwa unataka kushindana na sisi. Unataka kushindana na kaka zako. Mwache kijana afanye kazi zake. Usimwingilie.
Sasa ninakupa onyo la mwisho. Ninakupa onyo la mwisho. Na kama utaendelea.
Pastor Itutu.
Naam.
Unakumbuka mara mwisho tuliongea nini?
Nakumbuka vizuri. Unataka nikwambie?
Hapana. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Nimependa harakati zako.
Amina.
Hivi kwenye kazi zako unatumia nini?
Natumia Biblia. Na Biblia ndo mwongozo mkubwa kwangu mimi pastor.
Wewe ni pastor?
Yes.
Hivi ni nani amekusimika upasta?
Ni kipaji tu nilichozaliwa nacho. Kapewa.
Kuanzia sasa hivi anza kutumia hicho kitabu. Kisome na ukielewe.
Kwa Biblia niachane nayo.
Pastor,
Naam.
wewe ni kama mimi au wewe ni kama sisi. Nakujua
Asante.
utakuwa mtu mkubwa sana.
Nitakisoma. Na mimi ndo natamani kuwa mtu mkubwa sana katika hii dunia.
Muongozo uko humo ndani.
Natamani nikiwa naombea watu, nikiwa nawapiga muujiza, wao wanadondoka wote.
Pastor. Kila kitu kinaenda taratibu taratibu.
Amina.
Fuata process za umu.
Sawa.
Kisimpite mwanangu. Ya mwanangu. Ya mwanangu jamani. Mbona siamini macho yangu? Ni wewe mwanangu?